Ile tulofanya miaka ya 90. Marketing ya sasa hivi ni tofauti na ile ya kuposti kiatu ukakipromoti kikaenda, ukachukua bango pale mjini ukaweka bango kubwa limeweka vitambaa watu wanunue. No. Marketing ya sasa hivi inatumia kitu kinaitwa storytelling. Storytelling sasa hivi, assume mimi nataka nikuuzie haya maji. Kuna kitu kinaitwa empathy. Nikikosea utanirekebisha. Empathy inazalishwa kwenye marketing. Ni kama huruma, lakini ni huruma ambayo unazalishwa ili mtu atengeneze hisia kununua huduma yako, au aunganishe uzoefu wake wa maisha na bidhaa au huduma yako ili anunue. So nitaanza hivi. Asalamu alaikum guys, mimi naitwa Shamsi. So haya maji wakati naanza kuyatengeneza, wakati huo babangu alikuwa hajiwezi, lakini sikukata tamaa, nikatengeneza maji, nikaingia sokoni, sikuwa na mtaji. Brother Rudi anakumbuka, nikakazana kwa sababu nataka kila binti, kila kijana aone mfano huu na yeye ajitume. Kwa hivyo ukinunua haya maji haununui maji, unapushi agenda na idea ya kupushi vijana. Sitaki kuwachosha sana, lakini maji haya ni 500, hautanunua. Hapo tumetengeneza empathy, ama sio? Empathy ndo inatutengenezea kitu kinaitwa brand. Brand ni hisia. Ukisikia brand, brand ni hisia. Marketing ni logic. Sisi ni wabishi. Ukija kwenye marketing niambie Dukahuru need to buy water. No, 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 no. How many hydro whatever whatever iko kwenye hii maji? And nah. Logic. Sisi tumeumbwa na logic. Ndio maana sisi tuna question mpaka kile Mungu alichosema hichi ni changu. Unaona, lakini Mungu naye bwana. Sisi tuko kwenye logic, tumeumbwa vile. But hisia inakufanya unanunua chochote na kufanya maamuzi yote bila kuingiza logic. Hebu mtafute mtu anayeendesha Rolls Royce au Mercedes. Hatotumia logic, anamwambia hapana bwana, unajua mimi nikiendesha Rolls Royce kuna namna I feel. Bro, I am driving Rolls Royce. That is feeling. Sisi wa Toyota wao tusemagi kitu, tuwapita tu. Lakini wao wanaona kama sisi tunaendesha Mercedes bwana, mimi naendesha Rolls Royce. Zile ni hisia. Ndio maana ukiangalia makampuni kama LV, Gucci, Versace, iPhone, Rolls Royce, waambie mnauza nini? Hawatasema wanauza Rolls Royce. Waliulizwa, what are you guys selling? Wakasema we are not selling vehicles, we are selling status, lifestyle. Ndio maana magari yao ni custom made, wanashona kwa mkono. Na akienda kununua Rolls Royce wanakuuliza, who are you? Dukahuru from Tanzania. How much do you have? Yaani hawakuuzii tu, ni kwa sababu wanasema tunauza status. Kwa hiyo hichi ninachokizungumza sasa na marketing ilivyo transform, ni rahisi sana kwa karne ya sasa hivi kutengeneza brand yako kuliko kumarket huduma yako. Nimewa confuse eh? Sasa hivi ni rahisi sana kutengeneza brand kuliko kumarket huduma au bidhaa yako. Nimekuchanganya? Naomba next slide. Oh, thank you. Haya. Haya maneno brand, tumesema ni nini brand? Nini? Hisia. Marketing tumesema nini? Logic. Kiswahili, jamani, nani Kiswahili cha logic? Logic.
Kiswahili chake.
Eh.
Yaani kama
Fikra. Mantiki. Umeelewa mantiki au nimekuchanganyeni tena? Umeeleweka eh? Nataka uelewe, sio kuchanganyikiwa, sio kizungu sana. Ule kaka kaja Zanzibar jifanya mngea kizungu, wenyewe tulikaa na Mwingereza hapa, mshenzi nini ule. Ah ah. Brand ni hisia. Marketing ni ile kama kuongeza fikra kwenye kitu na uletea mantiki na vitu kama vile, ndio walikuwa na tupa tafsiri. Kwa hiyo vitu viwili unatakiwa vielewe, brand na marketing. Kwa sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, ni rahisi sana kujenga brand kuliko kumarket kitu chochote. Kuna sababu nne zinazowafanya watu wanaenda kwenye mitandao ya kijamii. Nani anatumia TikTok humu ndani? TikTok eh? TikTok, TikTok. Instagram?